Sasa meanwhile, kwa nini Big Daddy anampiga vita Collo hapa? Unajua kwa nini? Wanachangia mwanamke mmoja, kwa taarifa yenu kama mlikuwa mjui. Big Daddy anatuma mijulusi kwa Lizzy na Lizzy anamtumia matiti. Yes, nina evidence. Thank you, very important. Sasa basi, hapa Collins anapigwa vita kwa sababu wanachangia mwanamke mmoja. Nipigeni mawe nikiendelea. Thank you.
I want everybody to be enemies. Like I'm
I swear to God, in the name of God, sisemi uongo. Nina evidence. Thank you.
Ready for it. Nataka kubaki peke yangu kama island. Mimi kwanza hata msijali nikikufa state itanichoma. Hold on. I gotta take a shot. This is despicable. This is unacceptable. This is dangerous.
Hata huyo Collo anapitia magumu, ni vile hawezi sema. Nilimtumia hizo vitu akashtuka, akaniambia umepata wapi? Akanambia kaa kimya, nikaambia no, nikae kimya vipi wakati vitu vikishanifikia ina maana vimeshasambaa kila mahali.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ngoja niingie hivi. Sasa ole wenu, nimeenda mpaka Instagram nimerudi, nikakimbia kimbikimbi, nikaingia Twitter ghafla binvu. Nimetoka Twitter hivi sasa hivi, Instagram na Twitter ndo nimeingia hapa sasa. Ole wako unaambia sauti haiko sawa. Iko sawa sasa? Sasa mbona tunatuona kwenye mudi sasa? Unanipeleka Twitter na Instagram ndani ya sekundi 3. Una akili kweli wewe? Thank you, very important. Asanteni sana. Guys, share, share tufike 200 before tufike 200 shares guys before we start. Thank you, very important. Sasa hii nyege imepotea wapi? Board create. Ni create kitu gani na vitu vishaji create long time? Mbona wananifanyia hivi? Ni create nini? Sport. Oh. Oh, Durus. Oh, now I get it. Okay. Makofi tafadhali. Wamebadilisha setting. TikTok, I'm so sorry for that. Always you guys mnabadilisha mambo yenu, sielewi, mnatuchanganya. Mnatuchanganya TikTok. Maana tafuta Durus sioni, kumbe imejificha mahali. Thank you, very important. Guys, tapuru tapuru tapuru. Meanwhile, before tulete mgeni wetu afunguka leo, lazima niwapeleke na mtaratara wa kile ambacho kinaendelea. Baada ya hapo, mgeni wetu wa leo ni jamaa au ni baba mwenye familia ambaye anakuambia amepitia mazito sana. Hakuja hapa kuwaomba msaada, hapana, lakini mazito ambayo anapitia labda yatasaidia mtu mwingine hapa kwa platform, labda yatamsaidia kwa sababu asipoyaongea yeye pia anajisi anaweza kajiua. Anatamani mtu wa kuongea naye lakini hana. Watu mmetumwa mnaandika Scott hapa na wapiga vita muda si mrefu. Andika Scott kama unajiamini. Mnaandika Scott. Sasa ni Scott tunazungumzia hapa. Hatuzungumzii Scott nyinyi nanyi. Tunazungumzia one man army. Ona hawa nao. Scott katokea wapi? Mumavuta bangi gani nyinyi? Unaona sasa bangi mnazovuta, mko kimbikimbi kila kukicha, asubuhi, mchana, jioni, mko durus durus, left right center. Angalia mlivyochanganikiwa.
Sijawapa jina la mtu, ushaandika jina ambalo hata la mtu ambaye hayupo hapa. Nipandisheni akaunti yangu kwanza, niwapeleke na mtaratara. Bangi zenu ni baadaye. Funga mdomo. Thank you. Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana. Ooh, Sky. Thank you so much. Thank you. My God bless you. May you never lack. Asante sana, Mungu akubariki akuzidishie. Asante sana. Habari zenu, habari za kushinda. Mnaendeleaje? Lazima tujuliane hali guys. Kuna wengi walitamani kuwepo na sisi leo, lakini wengine wapo mahospitali, wengine wanapitia magumu. So ukipata nafasi ya kumwambia mtu habari, unashindaje, ni vizuri sana. So nawatakia siku njema, Mungu azidi kuwalinda siku zote na wapenda kipenzi chenu. Kama wewe ni mgeni umeingia hapa, make sure umenifollow. Follow akaunti zangu zote mbili unazoziona hapa. Anza na backup then ukuje kwa main. Haraka sana tukienda kwa sababu tunakaribia kuanza. Thank you very important. Naomba ninywe Brufen nipate nguvu ya kuwapeleka na huu mtaratara. Thank you very important. Chai si chai, chang'aa si chang'aa, mtajua wenyewe huko. Alafu hapa kwa background tunatafuta cha kuweka kwa background before we start. Mimi sitaki maneno. Nimezunguka zunguka nasikia huyu anajiita Sema sijui na nani, Bonga na Madiaba, mwingine Sema na Uka, mwingine Omondi FM, mwingine haki sinapea watu pressure huku nje. Napea watu pressure, tuseme tu ukweli. Mi sina maneno, nacheka tu kivyangu vyangu. Unajua nilivyoweka hiyo sticker hapo ndo nakumbuka Cindy akipigwa na Jennifer, namwambia weka mawe. Weka mawe. Samiri tulishamalizana guys, msilete hapa. Samiri ana shida. Ana shida kwa sasa. Na uzuri nafikiri ile ushauri wangu wa kuweka mambo ya chai chai zao wayaweke pembeni wasiyazungumzie, alisikia. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani, mumeendeleaje? Mmeshindaje? Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Wengi wanitambua kwa majina yafuatayo: Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare Kipruto Ruto. Yote ni majina yangu. Nikabatizwa zaidi na Dr. Khan au nite Mr. ICU. Makofi kwangu tafadhali, na ukinifollow usiponifollow unapigwa pasi ya kichwa tukiendaga. Thank you very important. Mambo ni mengi majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Dunia na maneno. Hey. Baada ya kipigo cha mbwa kuingia msikitini majirani, Cindy Baby akaa chini na kujitafakari na kudai kwamba si mapenzi ya Mungu, bado haiwezekani. Akapigwa ngumi moja akaharisha ndoo saba za mavi, haiwezekani. Ameingia na kulalamika na kudai kwamba Jennifer, sitokupeleka polisi bali nitakuachia Mungu. Hiyo ngumi kilo 7 ulionipiga ikanizungusha mpaka ikanivua wigi, sitowahi kusahau. Yalikuwa si maneno yangu hayo, ni maneno ya Cindy Baby, malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, au kipenda mwite Madamu Haria. Alikuwa na mengi sana ya kutueleza.
Oh God, it was a dream.
It was a dream, is not real. Nimeanikwa online, nikiangalia simu hakuna kitu. Bilha kata ne wadhi e liel no dikonya go gweno no. Mungu, hiyo ngumi Jennifer amenipiga utamlipa. But sitawahi mlipa hiyo ngumi.
Ala.
Mimi hiyo kubingirika tu nayo Mungu atamlipa. Siwezi enda ni report ati sijui Jennifer amenipiga, sijui nianze kutafutana na yeye. Me, I don't take action. Mimi hata mabwana zangu wakiniachanga na wacha waende na wanarudi peke yao. Mtu akifeel tu this woman was good.
Tapuru guys.
She used to do this and this to me. Can come back. But niende tu.
Cindy baada ya kukaa chini na kutafakari na kugundua kwamba alipigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini na kumwomba Mungu sana kwamba hatokubali, hatokubali, anaomba raundi tu ijitokeze popote ilipo, mambo yakae sawa, na kuendelea akadai kwamba Collins alimkosea kupiga chakula matangani. Cindy anadai kwamba kosa kubwa ambalo lilisababishwa anapigwa ni kwa sababu hakula ugali huko matangani. Kwa hiyo sasa basi, wenye kupata matanga hakikisheni mnapika ugali na omena ili watu wapate nguvu, watakapopigana vita waweze kuanikana kisawasawa. Cindy Baby ana taarifa zaidi ya kile ambacho kinaendelea.
Wenye wana sijui wananiambia nini ati nimepigwa mimi. Mimi Cynthia, hakuna mtu anaweza nipiga, nimekataa. Nimekataa. Nimekuambia, nimekataa. Hakuna mtu amenipiga. Chekeni hapo mkinini. Chekeni. Hakuna mtu ananipiga. Na venye sikuwa na nguvu, sikuwa nimekula from jana. Ndio maana hadi nimeroli hivyo. Ningekuwa na ugali, ningekuwa na ugali kwa tumbo, wallahi nawaambia singerol. Singerol chini. Ugali haikuwa kwa tumbo yangu. Ningekuwa na ugali hivi, nimekula ugali hivi kwa matanga, nakwambia ningepigana. He. Ugali haikuwa, ni maji tu nilikunywa peke yake. Nilikunywa tu maji. Na maji hata ilibaiwa na nani? Ndio maana hata uliniona nimeroll. Nawaambia ningekunywa maji. Nilikula jana na nilitoka CS. Hakuna kitu nimeonja from asubuhi mpaka hiyo saa 9. Ndio maana niliroll hivyo kama mjinga.
Poor guys.
Niliroll hivyo. Na kuna wamama walisikia uchungu na bado wananipigia simu. Na hata nikionyesha M-Pesa yangu, wenye wamenitumia pesa ni wengi. Ni wengi. Ngojeni nipone. Nawaambia lazima ni deal. Mbona hawakunipea second chance? Huyo mwanaume ni mchawi. After nimemweka chini sasa nataka kudeal wenye wana
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Pale ambapo Oh God Baby aka Cindy Malawa kizamani mlokole wa sasa anapodai kwamba hasingepigwa isipokuwa ni njaa ilimuuma, hakupata ugali matangani, ndio maana alipigwa kipigo cha kuingia mbwa msikitini, huku akiachwa ameharisha ndoo mbili za ghafla bin vu na kumpigia daktari huku akisema kwamba tumbo lake linasikia wazungu wakiimbaimba haleluya amina, lakini mwisho wa siku ako tu sawa. Hakuishia hapo hapo, alikimbia haraka sana akagundua kwamba Hanna Benta aka Koheni eti amemzungumzia na akasema kwamba eti Hanna Benta hakuwahi kumpenda, kwa hiyo ana haki ya kumkanyaga. Cindy bado raundi 2 inaendelea.
Alafu nasikia Cohen, Cohen, mlambaji kinembe, mlambaji ondoyo, ananitroll kwa TikTok. Unalamba maziwa alafu unasema Cindy wapi damu hapa? Ati Cindy ametoa damu kwa cheeks. Cohen, mi silambi kinembe. Sawa. I don't lick it baby. Mimi si lick hiyo kitu sawa. Mimi si dinyi mdemu mwenzangu.
Thank you my
Hajaongea. Wewe ndio uko na mdomo ya kwenda live kusema ati Damu imetoka kwa Cindy.
Ah.
Sijui si chicks. Cohen wewe unikome. Najua unipendi na hujai nipenda.
Ala.
Na hata ai, kwanza mimi at least mimi nimepigwa, lakini Cohen mimi nikikuona saa hii na kuona kama low class, na kuona kama lesbian.
Eh?
That's why I respect Rachel.
Eh?
Very mature. Uliona Rachel akiongea?
Ah.
Uliona Mrs. akiongea?
Ala.
Cohen ndio kierere. Ulikuwa unataka hiyo vita ikuje ndio watu wasahau venye ulilamba kinembe. Najua ulikuwa unataka hiyo story ya kupigana ikuje ndio watu wasahau video zako. Kwanza nitaanza kuziuza hizo video zako.
Ala.
Mwenye anataka namuuzia na 200. Nilikurespect, niliona ukilamba kinembe hakuna mtu nishaimtumia.
Eh?
Nitakuwa naziuza hivi, napata nayo unga.
Ah. Eh.
Ngoni punda. Naona anaenda sijui kwa Steve Yakolo, sijui hajapigwa, sijui.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Cindy Baby or God Baby alipoingilia kati na kudai kwamba lazima kaende kaende, lazima kaeleweke, lazima moto uzidi kuwaka moto, lazima kusonge mbele, huku Cindy Baby aeleza kisa na mkasa kwa nini alipigwa. Labda twende na umtaratara. Thank you. Ulipigwa kwa nini?
Ni mawe si, wacha nikwambie venye hiyo vita ilianza.
Sema, sema.
Vita ilianza ni kama Jennifer alinitrigger na huyu msichana. Huyu msichana anakuja ananiambia nataka kufight na Jennifer nimsaidie.
Kivipi? Ehe.
Nikamwambia Jennifer akiendanga kwa matanga, akienda kwa matanga anakuanga hivyo, ama akienda kwa party anataka kupigana kila mtu.
Eh. Ala.
Anakuanga na hiyo tabia.
Ha?
Akileta ujinga mwambie nikusaidie.
Ha?
Nikaachana na hiyo, akakuja kuplay hizo records kwenye nilikuwa napeana nini?
Guys, tap tap.
Napeana view kwa live.
View tena.
Nilikuwa napeana view. Sasa nacheza hizo record venye zilirekodiwa. Namwambia wacha hata vita, acha nini ishe.
Eh. Eh.
Acha matanga ishi ndio tubishane, sitaki kubishana.
Eh.
Watu wananiambia kata nails muende mpigane.
Ukate nails.
Nikamwambia Jennifer, akaniambia anataka kunipiga. Nikamwambia hata mimi nitakupiga na nikunyoroshe vizuri.
Acha nikuambie Cindy.
Sasa tumetoka matanga tunakuja.
Eh.
Alikuwa na God Above mwenye anasema nilikuwa na record, sikuwa na record God Above. God Above akaenda.
Eh.
Jennifer ananifuata nyuma akaniambia malaya sugu, malaya sugu.
Ah.
Mara ngapi? Wacha nizime hizi comments.
Malaya sugu.
Endeni mcomment hizo takataka zenyu huko.
Sina comment, wasijaribu kukuletea.
Malaya sugu.
Kwani una moderator?
Unaniletea nini? Kwani hata kama nimepigwa, am I the first person to be beaten in this world?
Mambo vipi? Wacha nikuambie hata Cindy, hata geographical nani Jennifer hizi piga mkisi, unajua si tunatoka kwa milima.
Mi ndio wa kwanza kupigwa ama? Na ukiona hiyo video vizuri, alikuwa ameunganisha na huyo mtu. Mbona hiyo wakati alikuwa ananipiga huyo mtu hakuwa amemtoa?
Ah.
Nikitani hivi nikitaka kumnyorosha huyo refa akakuja.
Ah, ah.
Kuna vitu nyingi zilikunini.
Nakwambia JB jaisha.
Eh.
Kuna na ujue niko saidi yako, kuna vitu nyingi zilikukosea Cindy. Kwanza
Baada ya hapo mambo yalikuwa ni mengi, ndipo JB alipoamua kushika mic na kumpiga sakazi mmoja matata sana, kumweleza kwamba Cindy, wewe una nguvu na wewe ulipigwa kwa bahati mbaya. Sikiliza JB akimpeleka Cindy na mtaratara.
Hiyo matanga mahali ilikuwa ni mahali kwa mlima. In Luoland hakuna milima, Kisii ndio kuna milima. So geographical area peke yake ilikumess. Hapo mteremko haujazoea. Hata nilisikia venye ulikuwa hema mkienda. You kept on complaining juu ya mlima.
Anguo.
Ya venye nilikuwa na hema nikitoka huko, kumbe alikuwa ananifuata nyuma.
Hakuna mawe Luoland. Mawe ziko Nairobi, ndio kwa maana time ya election Wajaluo wanapendaga mawe.
Ala.
The things hawajagrow wakiona.
Eh?
That is why nani alishika mawe mara ya kwanza ngoja kidogo nicheke. Sikuwa nataka kucheka. But hizo ndio ukweli.
Ah.
Tatu, hakukuwa na food huko Cindy. There was no food.
Eh?
Alafu anasema tulikuwa roll car broiler, like seriously. Nani anaweza pigana akiwa na njaa?
Hapo sasa.
Ni nani? Yeye nasikia alisimama mahali akakula.
Nguo ya Cindy ilimkosea JB.
Hmm?
Nguo ya Cindy ndio ilimkosea.
Matanga haina hata maji. Na Cindy tunamwonanga venye anararua samaki hapa na kuku kila siku. Na we Cindy si ungekula kwanza.
Mi nilidhani venye tulichanga hizo pesa mingi tutapata chakula.
Kabla uende matanga. Kwani hukulani kwa kina Ochira si ulitoka ukilia, at least ungejua raundi hii tena kunaweza happen hivyo, uende kaa umejihami. Eh? Cindy wewe ndio umeshinda kiroho, sikudanganyi.
Ah.
Hata Biblia inasema heri ushinde kwa vita ya kiroho. Huyu mwingine si hata
Na huyu Nyakwar mbona nakuanga vita na mimi. Imagine after tumepigana, ameenda live akaanza kusema mi ni mnono, anacheka tonyare jiduski Kijaluo. Ako na msichana anatoshana na mimi, imagine.
He?
Ananiambia niende gym.
Namjua, tunamjua.
Niende gym si unajua msichana wake amenona kama super drum.
Ah.
Yaoni ako na dem amenona, wewe unikome. Hata mi ni mtoto wa wenyewe bwana.
Ala.
Mamangu hata ni rika yako.
Eh?
Siwai niletee ujinga. Hata nichapa mpaka uone huku ni red white.
Ah.
Huyo huyo food color.
Food color tena.
Sanya kwani amekupangia tena ati kwa sababu ameona ati umepigwa, ati anakupangia ati atakuita Kayole. Unajua Nyakwari amekuwa akikuninia, amekuwa akikuogopa.
Tunaona ameweka mpaka emoji. Huyu ni masterminder, ameweka mpaka emoji.
Ah.
Emoji ile ya sitan red. Anajua atatan red. Atatan red saa hii.
Guys, tap tap.
Na kwa nini Jennifer alikuwa anataka kutoa nguo?
Ndio maana ameweka emoji. Mi sijui walikosania nini.
Nimeona hiyo video kwa Mali Safi alikuwa na target kukutoa nguo.
Ah, JB.
Alikuwa anataka kunitoa nguo.
Imechezwa kwa Mali Safi, utaiona kwa bloggers. Yeye alikuwa na target kukutoa nguo.
Mimi haizi nitoa nguo.
Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, nikasema haiwezekani. Nyakwari hapa hapa shikilia, haiwezekani mtoto wako akatajwa, haiwezekani ukaingizwa ukaitwa food color. Mimi imeniuma sana Nyakwar Janeko, popote ulipo, hakikisha unashika mic unaenda nalo. Majirani ilikuwa kimbikimbi isiyopumzika, huku nikipitia magumu kutokana na mambo mbalimbali. Ghafla nikampata Nyakwar Janeko, nikaambia twende nalo, chukua mic ya kanyaga.
Kama punda malaya hii takataka gatia kwenda huko, we mchawi.
Umetambwa takataka hii, umepigwa, umepigwa.
Unakaa mchawi umbwa hii.
Mwanamke mjinga kazi ni kutambwa, tambwa hiyo nguvu ya kutambwa ndio uko nayo.
Gatia. Takataka, ona venye unakaa. Food color.
Kazi ni kutambwa hadi uende lala motherfucker.
Ni chape ukuwe food color guo.
Acha nikuchape na nirudi kwa mamako.
Takataka, ona venye unakaa mchawi. Toa hiyo wig umbwa.
Umemshinda Cindy. Kwani utakuwa washinda wote? Mbona anatoroka?
Mimi ananiambia nini huyu mama kongwe?
Nyakwari, don't murife please. Ah ah.
Anaambia nani?
Eh, eh.
Amefunga wale kilabu anakuja kuniambia ni
Yaani Nyakwari anaweza murife.
Eh?
Wanasema au hata mgeni awape bedroom.
Nyakwari unaweza provoka Cindy.
Baada ya hapo majirani, vita ilikuwa kali, vita ya Irani na Amerika. Nikasema haiwezekani kwa sababu Nyakwar Janeko alikimbia Cindy baada ya kupigwa 3-0. Nikasema haiwezekani, twende nalo. Nikamtafuta Nyakwar Janeko kama mbuzi ambaye anatafuta majani. Nikasema lazima ukanyage, lazima twende nalo, tujue mbichi na mbivu. Majirani, kulikuwa ni kubaya, kulikuwa ni kuzito. Nyakwar Janeko hapatikani, lakini ghafla bin vundo huyo.
Amefanya Pondi ametoka online na leo bado umesema natusi mtoto. I swear.
Kwani analia?
Cindy, usipokuwa kilema ni mtoto wako lazima abebe kwa wheelchair, na nimepiga mkono na musustangari date tarehe ngapi?
Kile?
My kids day by day.
Ah,
Watoi wangu wako very very innocent.
ah,
Cindy amefanya mtoi wangu akachukia social media,
ah, ah,
nikanyang'anya hadi mtoi simu.
ah.
Ninapata mtoto ana watch Cindy akimtusi, mtoto amenyonana kama super drum, mtoto sijui nini. Nikanyang'anya Pondi wangu simu na nika deactivate account.
Ala, too much information.
Mtoto wangu hata mnamniambianga na kwa Pondi aseme anawajibu ati mama siwezi.
Eh?
Na hiyo ectopic ilikuwa ni maombi baada ya Nyakwar.
Unalia nini sasa?
Ulipata mimba
Eh.
ikaenda nje ya mfuko na ukasafa kwa uzi.
Eh? Mm.
Every mother who have a disability children, they cannot even sleep.
Ah.
Na kama ni wewe unaye Mungu naye jibu maombi ya watu. Huu mwanamke kama akose kuzaa, hamumpatie the rest of his life, ajue venye kulea kiverti ni ngumu. Cindy alitusi Bravin hadi kuna mwimbaji alikuwa anaitwa sijui nani, mwimbaji mkubwa sana Kenya, alimwandikia, huyu ni mtoto wa Nyakwaro unatukana, huyu ni mtoto wa Nyakwaro una troll kwa Facebook.
Tapuru guys. Eh? Eh. Tapuru guys. Eh?
Let us watch and see.
Hiyo juzi ectopic imetoka. Na sasa you are going to get a man with money in your life. That man is going to request you for the child.
Mbona nimesikia?
Na huyu mtu atakuacha juu ya kukosa kumzalia.
Kumzalia.
Na ukipata mtoto lazima uenjoy mtoto kiwete. We are mothers and we are not happy. Sio kila mwanamke anaonanga mtoto mwenye ako kwa wheelchair. Sio kila, do you know hao watoto vilema? Simefanya pondia
Mambo yalikuwa ni mengi hapo hapo, akiendelea kukanyaga ana mengi ya kuzungumza.
Ipe. And I repeat it again, Cindy is going to pay. Wewe lazima ulipe. Hey, kwanza through watoto wangu.
Thank you. Thank you my brother.
Huyu amekuja Murang'a, lakini Apondi is in the mix. Comment section anacharaza Pondi vibaya. This lady is going to pay. Amen.
Amen.
She is going to pay. Thank you. Na muangalie saa na date.
Lakini kwa Rasuli mchokoza Cindy na wewe.
You are not God. Utajua mimi ni God.
Kwenye hili ulimchokoza.
I'm not God. Ujue ectopic ilienda wapi? I'm not God. Muulize ectopic ilienda wapi? Mnaonanga amjui mimi nyanya yangu alikuwa mwenda wa simu.
Thank you.
Nilikuwa nyanya yangu anafungwa na kamba. People you don't know. Endeleeni kutusi watu hii TikTok
Thank you so much.
na watoto wao. I'm not God. Si ndio? I'm not God, but God is going to receive my prayers.
Thank you, thank you.
Lazima le kiwete hiyo naye ni kweli. Kiwete naye Cindy lazima.
Nyakwar Janeko, popote ulipo, samahani sana. Usianze vita na baadaye kuanza kulia. Wewe kipigo ni cha Cindy, lakini imekuwaje wewe ndio unalia? Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo mambo mengi yamezidi kuchangamka, wakidai kwamba Collins ni mwizi na ameibia watu wengi, huku majirani nikiwaambia kwamba we are here to support Lizzy na kile ambacho mlichompea ni kwa ajili ya familia yake na maisha mengine yaendelee. Big Daddy aka cha ukimwi au kichwa kubwa alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu haya maneno.
Why would you bury the dead like that?
Thank you.
This lady should have been given her last, that is the last thing you want. The last memory that you want to give the person that has left this earth is a peaceful situation and a decent send-off.
Sikia huyu na.
That is the last favor unafanyia huyo mama. She's gone. Kwanza wacheni niwaambie guys. Pull up, pull up, pull up DJ.
Weka mawe.
Do you know there's rumors huyu mama alikufa kwa nyumba? Liz, I'm sorry but I will talk about it. I know me and you we are friends, but on this one I'm not taking anybody's side. I'm taking my own side. Kwanza mimi nilishawaambia mimi sasa hivi mwaka nataka kukosana na kila mtu. Hii mwaka
Sasa ngoja niwape chai. Sogeeni, nipunguza sauti. Punguza sauti. Sisemagi uongo, ngoja niwaambie sasa. Niongee nitoke kidogo, nagusia tu kidogo nikifocus. Kidogo tu. Sasa meanwhile, kwa nini Big Daddy anampiga vita Collo hapa? Unajua kwa nini? Wanachangia mwanamke mmoja, kwa taarifa yenu kama mlikuwa mjui. Big Daddy anatuma mijulusi kwa Lizzy na Lizzy anamtumia matiti. Yes, nina evidence. Thank you, very important. Sasa basi, hapa Collins anapigwa vita kwa sababu wanachangia mwanamke mmoja. Nipigeni mawe nikiendelea. Thank you.
I want everybody to be enemies. Like I'm
I swear to God, in the name of God, sisemi uongo. Nina evidence. Thank you.
ready for it. Nataka kubaki peke yangu kama island. Mimi kwanza hata msijali nikikufa state itanichoma. Hold on. I gotta take a shot. This is despicable. This is unacceptable. This is dangerous.
Hata huyo Collo anapitia magumu, ni vile hawezi sema. Nilimtumia hizo vitu akashtuka, akaniambia umepata wapi? Akanambia kaa kimya, nikaambia no, nikae kimya vipi wakati vitu vikishanifikia ina maana vimeshasambaa kila mahali. Na juzi kati huyu Collins huyu akuja hapa aseme, anaingia kwenye room kwenda kumwangalia mwanamke wake, akamkuta kwa video call na Big Daddy. Walikuwa wanafanya nini?
This is pure nonsense. Pure nonsense. Guys, Collo alichangiwa. Collo alichangiwa, bibi ya Collo alichangiwa, Liz. Liz alichangiwa 600,000. Pesa ilikuwa ni ya matanga. I don't care kama mamake ameacha burdens behind. I don't care kama mamake ameacha watoto behind. Liz and Collo wamekuwa kwa here for a while. And Liz knows hata angerudi hapa tuambie mama aliacha watoto and now I'm the one responsible for them, we would have raised money. I know you TikTokers are always up for good deeds.
Ha.
Watu wangechanga pesa. Hata mngechukua half of that money mshughulikie huyo mama, mumpatie a decent send off. That would have been more appreciated than hizi matakataka mmetuletea hapa kwa mtandao. I'm calling both of you out.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo aitwaye Big Daddy aka Kichwa Kubwa alipoingilia kati na kudai kwamba marehemu mamake Lizzy alitakiwa pumzishe kwa amani, huku wakipikia chakula wakifanya mambo makubwa makubwa. Kichwa basi alisema kwamba haiwezekani, pesa hiyo itawasaidia wao kama familia kujenga familia ya baadaye na watu kuja kuwaomba msaada wa aina yoyote. Ghafla bin vu, watu wengi wajitokeza kwamba tuliwahi kusikia kwamba aitwaye Hannah Benta na huyu aitwaye Collins ni wanatongozana au wapo kimapenzi. Majirani, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hannah Benta ana mengi ya kuzungumza kuhusu mapenzi yao.
Sasa Steve Nice ni Baba K.
Sikiliza.
Najua ametoka kukua Baba JJ.
Wow.
We. Sasa sahii ni Baba K. Hii TikTok mtatuonyesha maneno. Na kwani mliachana na Kulu? Hatujai date na yeye. Anatakanga tu yani hakuna ajai niita hata jina yangu. Anitaka babe.
Babe.
Na mbona hukumpenda back? Kwa sababu ule ako na mchezo ya town alafu utakolo amewekwa. So Hebu mshare live.
Hapo hapo mambo ni mengi, majirani wakiwa matangani. Jicho langu na kamera zangu za kumanina zilinionyesha Hannah Benta akikisi na Collins, na hapo hapo Hannah Benta anadai kwamba huyu aitwaye Collins ana wamama wengi na ni kinyongi, na mwisho wa siku akadai kwamba amewekwa na wamama. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Naomba tuingie kwenye tangazo la politics kidogo, tukiendaga woto woto. Ruto yuko hapo, hakuna ujumbe wake, tukiendaga mambo ni mengi.
Kwani Ruto amejoin TikTok?
Ruto amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Kwani anaugua?
Si ndio?
Hata nywele imeisha.
Kukonda inaweza kuwa ukimwi ama ni laana.
kabisa, Na ni kweli.
Juu ya kukula pesa ya umma.
Lakini uzuri yako akiwa na hiyo pesa yote halali.
Ninyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani.
Wewe utajua hii Kenya iko na wanaume na wanawake.
Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise.
Wewe sio mtu wa kutulecture tuende gym. We kunywa dawa.
Kwani Ruto amejoin TikTok?
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani. Hilo ni tangazo ndani ya studio. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya zaidi. Majirani, amkeni! Pale ambapo Diana Rose aliamka asubuhi na mapema akamobilize watu na kudai kwamba aliyefariki si mama yake Lizzy, na watu wengi wakaleta information kwa majirani, kipenzi cha warembo, ukipenda mwite BK Bosskhan, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Ndipo nilipowapeleka na mtaratara comment section nikiwaambia kwamba huyo ni mama yake mzazi, muache rumors za maneno mengine. Diana Rose apiga magoti chini na kumwomba Lizzy samahani kwa kumsemea uongo na pale alipoweza kumuumiza. Mike kwako Diana.
And wish first of all as Diana Rose, kitu ya kwanza, because nimesema mimi nimelelewa kwa boma mzuri. I came up from a good home where there is honor, there is accountability, there is respect. First of all, I would like to sincerely, okay, sincerely apologize from the depth of my heart. I'm going to sincerely apologize to Liz, okay, as I convey my condolences to her for the death of her mother. Okay? This is me conveying my condolences to Liz for the death of her mother. Sawa sawa.
Amada.
Okay? So I am sincerely conveying my apologies, my condolences to Liz for the death of her mother. Losing a mother is very difficult. It is hard. I have lost my mother, so I know how hard it is to lose a mother.
Guys, tap tap the screen.
I'm conveying my condolences.
Tapuru, tapuru.
If I feel the need to support Liz, I will do it to her directly. I will not do it as a TikToker. Sawa sawa. When the time comes and when there's need for that to be done, I will do it directly, but not as a TikToker.
Ha.
I wanted to say that. And I hope
Hii iye funzo kwa watu wengi ambao mnaleta taarifa za kufanya watu wachukiwe kwa sababu naomba niweke neno. Reason yako Diana kuleta kwamba huyu si mama Liz alifariki ilikuwa ni nini? Na leo hii ameshazikwa, ndio umegundua ni mama yake mzazi, unamuomba samahani. So it means hukupenda huyu demu aweze kuchangiwa before. Sio poa. Thank you. Mambo ni mtaratara, mambo ni mengi, masaa ni machache. Hapo hapo ndipo alipochukua mic na kukanyaga vibaya. Diana Rose achukua mic na kumkanyaga kichwa basi aka Collins na kumuita majina mbalimbali, huku tukijiuliza wanaulizana nini, wanapigania nini? Mambo ni mwecheche, hatuelewi. Tupelekeni na mtaratara huu.
nikwambie, hakuna mtu ambaye ni chokora kukushinda. Chokora ni ule mwanaume ambaye ananyonga na wanawake kwa TikTok, alafu anakuja kuchangisha pesa ya kuzika mother-in-law. Chokora ni mtu yule ambaye ananyonga na wanawake mpaka hana mbele wala nyuma, mpaka anajikuta anakamatwa na hao wanawake. Chokora ni ule mwanaume ambaye hataki kufanya kazi, hataki kwenda kujituma, anangoja wanawake wamlishe. Huyo ndio chokora.
Collins.
Chokora ni ule mwanaume ambaye ako hapa TikTok anauza uchi yake na uchi ya bibi yake, alafu anaondoa bibi yake kwa nyumba ili alete malaya wake anyonge nao kwa manyumba. Huyo ndio chokora.
Kanyaga.
Chokora ni mwanaume ambaye hajiheshimu, anakosea mwanamke ambaye amemzalia mtoto heshima, anamtusi mbele ya watu ilhali anashindwa kuchangisha pesa ama kuleta pesa ili kufanya matanga na kupatia mamake mtoto wake heshima.
Ongeza speed.
Huyo ndio chokora. Chokora is the man that claims to have a big voice and to speak very confidently on this platform, yet when calls have been made for him to show up as the man that he should be, he refuses to show up. Chokora ni ule mwanaume ambaye anaogopa kufika kwa matanga, kukula ama kukunywa maji kwa sababu chokora alishindwa kwenda kupeleka hata nzi kuoa bibi yake. Chokora ni ule mwanaume ambaye anachukua mtoto kijana wa mwanamke ambaye aliyezalisha, anaishi naye kwa nyumba, ilhali ameshindwa kujenga hata nyumba ambayo mwanamke
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Diana Rose akiendelea kukanyaga kuita chokora chokora chokora.
Mwanamke yoyote anadinana na Collins, enda uchukue makonge ama cactus uingize kwa kuma yako. Unasikia?
Eh.
Because that is not a man to even call a person that you associate with. Unasikia? Chokora ni mwanaume mwenye anapiga kelele kwa TikTok asubuhi na mchana, lakini ikifika wakati wa matanga penye anafaa kuwa, hata jina yake amedharauliwa mpaka nyumbani.
Eh?
Amedharauliwa mpaka kwa umaskini, kwa sababu tusijifanye ile boma tuliona ya kwa kina Liz ni ya umaskini. Chokora anaenda anaoa kwa umasikini, alafu pia hana heshima. Chokora ni yule mwenye anaenda pale unamuona hata mpaka masikini wanamdharau, hawakuandika jina yake kwa eulogy.
One man, namaliza muda si mrefu.
Huyo ndio chokora. Yaani umedharauliwa mpaka na masikini kwa sababu wanaona hauna mbele wala nyuma, hawataki kukupatia hiyo heshima ya kuandika jina yao kwa kumbukumbu zao za torati, kwa sababu watakapokumbuka mama yao kwa siku zijazo, siku ambazo zinakuja za mbele.
Weka mawe. Baada ya matusi ya kila rangi majirani, mambo ni mengi, kunazidi kuchangamka, kunazidi kuwaka moto. Ndipo nikakimbia moja kwa moja nikamkuta Nyakabondo aka The Client, huku pia ameguswa, ametukanwa na aitwaye Diana Rose. The Client aka Rachel Otuoma alikuwa na mengi ya kujibu.
Siwezi ogopa Kapunye. Hai, kwani ni kesho?
Ha?
Akuje pia yeye hapa Kenya, Kapunye kuja Kenya. Tupigane karate huwa huwa achu pa pa ural ural kidogo. Wa ta ka ta wa pa.
Eh?
Kuja wewe pia hapa tupelekane. Umenichokesha kuniongelelea na hata sikukuwa hata na kitu yako. Kwani niko na deni yako?
Weka mawe.
Anikideni ni? Hata kuja huwa ural huko.
Hapo ndipo client wangu Rachel Otuoma alisema Diana Rose toka Amerika, mwisho wa siku ujue namna huu mtaratara wa ngumi namna utakavyoenda. Siku hizi watu hawapigani kwa maneno, watu wanapigana kwa vitendo. Hapo hapo majirani, nilikimbia kimbikimbi kumtafuta Omondi aka Kichwa Basi anieleze kwa nini Diana Rose amemkanyaga. Omondi alikuwa na mengi ya kuzungumza.
Mimi ni Omondi the Goat. Hakuna mtu nita
Goti tena.
Hakuna.
Eh?
Why?
Eh?
Hii mwaka we are clocking it. Hakuna vingine? Hakuna.
Eh?
Omondi the Goat. Alafu mende ya chokora ingine yenye bado sura imesagiri.
Ah.
Sura hivi. Hii inani address
Eh?
kwa kamera. Shit, go clock it guys.
Ah.
Rachel Otuoma utakompare Diana Rose. Tukileta kioo Rachel ajiangalie hivi, Diana Rose ajiangalie hivi. Si Diana atatoka bio.
Kabisa. Na mimi ngoja ni Na mimi na support sasa tutafanyaje?
Si Diana atatoka bio.
Kabisa. Ongea haraka haraka.
Si Diana atatoka bio.
Ongea haraka haraka Omondi.
Futa pahali bwana yako alizikwa. Panda.
Atafute bwana.
Futa panda hata maua hivi tukutambue.
Eh?
Sio tuguo. Tangu bwana azikwe hujakuja Kenya. Then you want to give opinion about burial. Eti Collo, hiyo matanga ya bwana yako ulikuwa wapi?
Eh?
Si ulikuwa unauza mkundu Amerika?
Eh?
Chokora.
Kila ala.
Ha?
Nina
Aliruhusiwa kwa kaburi mchanga. Enda tafuta pahali bwana yako alizikwa kwanza.
Eh?
Simama kwa mazishi.
Pepeta.
Shit guo kolundu megeu.
Paka.
Nakuja kuambia mtu nani hapa?
Osungi.
Eti Diana Rose guys. Diana Rose eti yako na opinion kuhusu matanga.
Eh?
Mtu bwana yake alizikwa kama umbwa.
Ah ah.
Ha?
Eh?
Diana Rose kuna opinion kuhusu matanga gani?
Nashangaa.
Bwana yake alitupwa aje kwa kaburi?
Eh?
Ha?
Eh? Ulikuwepo?
Bwana yake alitupwa aje kwa kaburi?
Pepeta.
Alitupwa aje kwa kaburi kama umbwa?
Eh?
You are older than my mother.
Eh?
Diana Rose, you are older than if you cannot respect me as your child.
Kanyaga, sasa tutafanyaje?
Nitakutusi, nitakukuja nikudinye na nikudinye nikurarue kuma guoka. Chokora.
Mtu anakaa ni kama anasikia kukunia. Unakaa hivi. Kunia. Unakaa hivi. Kunia. Unakaa hivi.
Anakaaje? Na mnataka kudinyana huku ndani. Wenzako
Kunia. Unakaa hivi. Ana ha?
Eh?
Unatusi mtoto wangu aje?
Eh?
Ha? Urembo ya Liz unaweza kuambia na urembo ya Diana Rose?
Urembo ah, Lizi.
Mtu amesaga sura kuliko uchumi ya Kenya.
Eh?
We, tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Hii mwaka nilisema sibembelezi takataka yoyote. Act according to your age or you face Omondi the goat. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Diana Rose wakati mama ya Liza alikufa alisema nini? Huyo sio mama yake, huyo ni kazini yake, huyo ni anti yake. Bwana yako alikufa ukiwa wapi mbwa hii chokora?
Hey.
Umewahi kuja Kenya hata kupay tribute kwa bwana yako hivi?
Too much information.
Useme rest in peace aliyenidinya.
Ah.
Si bwana yako alizikwa kama chokora?
Eh.
Alizikwa kama unknown.
Anon tena.
Alizikwa kama umbwa yenye inanuka.
Durus.
Enda fufua wewe, kula mwili yake. Kumamako. Bwana yako alikuwa alizikwa aje? Diana Rose.
Eh?
Bwana yako alizikwa aje?
Ala.
Bwana yako alizikwa aje?
Muone.
Explain to the public. Bwana yako alizikwa aje? Kama chokora.
Eh?
Alifungua udongo, udongo ikafunguliwa, akarushwa huko ndani akazibwa.
Eh?
Chokora ujue hata bwana alizikwa wapi. Na kuja kuambia watu ni TikTok. Wewe uko na opinion TikTok about what? Kazi ni yeye. Hapo ni wapi? Hapo ni wapi? But this case, that you that uko na opinion chochote. Why don't you have opinion about the way your husband was buried? Mbona huna opinion kuhusu jinsi bwana yako alizikwa? Unaanza kutusi Rachel tu.
Wauane tu, kwani ni kesho?
Unaanza kutusi Rachel tu. Sura yako imesaga kama mkundi ya mali safi. Ha? Wewe hata unajua hasi ni nini?
Mkundu wa
Unajua hata tent ni nini kwa matanga? Unatusi Rachel Otuoma na kina Bansi, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ah.
Ha? Wewe ni nani Diana Rose? Olundumer.
Eh?
Kumamako.
Eh?
If you can't respect people, nobody will respect you. Ati unatusi mtoto wangu mimi.
Eh?
Bwana yako alizikwa kama chokora. Bwana yako alirushwa kwa mchanga hivi akazikwa. Unaongea kuhusu matanga. Pahali watu wamekaa sasa, Diana Rose is giving opinion. I have an opinion about matanga. Mimi naona kuolewa kufanya matanga vizuri. Mimi ningeona hivi hivi. Bwana yako alirushwa kwa kaburi kama umbwa inanuka.
Mtume Eh?
Ikazikwa. Nitakudinya na mwiko, wewe unijui.
Mwiko tena.
Nitakudinya na mwiko. Umesikia Diana Rose?
Mwiko.
Takataka.
Eh?
We, guza mtoto wangu tena uone. Guza mtoto wangu tena uone.
Ala.
Nitaingiza thorn apple kwa kuma yako. Takataka.
Eh.
Guza mtoto wangu tena uone. You think I fear you this time round. Soma jina yangu hapo juu. Anaweza kutusi hawi. Mtoto wangu natusi aje?
Ah.
Ulitoa pesa ngapi tukurudishie monkey?
Monkey.
Nyani. Ulitoa pesa yangu? Pesa ngapi ulitoa?
Oteke manade.
Tukurudishie. Olundumere.
Olundi tena.
We. Sikubembelezi Diana Rose. Jaribu tusi mtoto wangu uone. Ai, jaribu.
Ah.
Nitafufua bwana yako nikuletee mwili yake ukule. Sawa?
Mtume.
Nitafufua bwana yako nikuletee mwili yake ukule. Termir guok.
Mama.
Unatusi mtoto wangu, unatusi mtoto wangu aje? Hatunatusi Rachel Otuoma. Nitakutomba na mwiko. Wewe unijui vizuri.
Kanyaga.
Unijui vizuri kumbe. Ni unanionanga hapa online.
Ah.
We hii the little lion kumamamako, enda ukaingize vitole kwa kumamako walafu lambe.
Hey.
Ulutumie. Yani kublock wewe unadhani I care about you here. Wewe ni nani takataka hii chokora?
Mambo ni mengi majirani, popote mlipo, kama mnavyojua, ilikuwa ni mtasari kidogo au kwenda nalo mdogo mdogo kwa kile ambacho kinaendelea, huku tukiwa na Funguka ya leo. Majirani, hao ni machache kwa yale ambayo yameendelea kwa mitandao kutwa nzima, na hivyo kuna mengine nitakuleteni kesho. Asanteni sana. Kwa sasa tunaingia kwenye kipindi kinaitwa Funguka Client with BK au with Bosskhan. Huu ni mgeni wetu wa leo amepitia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.